Unawekeza kidogo, makato yake kidogo,
Kwa mwaka huu 2021, tunachotarajia kutoka kwa waajiri ni kuhakikisha waajiri wote nchi nzima ambao ni wanachama wa NSSF kuhakikisha wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Na hili ni takwa la kisheria, kwani kuna baadhi ya waajiri wa NSSF wanashirikiana na baadhi ya wafanyakazi wa NSSF ambao wanakosa uadilifu au kurubuniwa na kuingia kwenye vitendo vya rushwa. Hiyo haitakubalika hata kidogo kwa upande wa shirika hili. Na hivi karibuni katika ofisi yetu ya NSSF mkoa wa Mwanza tulipata taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu kwamba kuna mfanyakazi anatuhumiwa kuomba rushwa kwa mwajiri. Tuliwasilisha taarifa hizo kwenye vyombo vya dola na tunashukuru sana TAKUKURU waliweza kufanya kazi nzuri sana na kufanikiwa kumkamata mfanyakazi huyo ambaye alikuwa ameenda kuchukua rushwa kwa mwajiri. Kwa hiyo ningependa sana waajiri wote nchi nzima wasijishirikishe na baadhi ya wafanyakazi ambao sio waadilifu. Sheria itachukua mkondo wake. Kulipwa mafao ni pale ambapo mwanachama anapokuwa ametimiza vigezo, ni takwa la kanuni kwenye Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii. Kulipwa mafao kama mwanachama ametimiza vigezo, hahitaji hata kidogo kutoa rushwa. Kwa hiyo tunakemea rushwa, na ningependa kusisitiza wanachama, wadau wanapoona kama kuna dalili zote, wanapokuwa wanataka huduma katika ofisi zetu za NSSF ambazo ziko nchi nzima, wasisite kuwasiliana na uongozi wa shirika ambao tutaweza kuwasilisha taarifa hizo kwenye vyombo vya dola, au wanaweza wakawasilisha moja kwa moja katika vyombo vya dola. Waajiri wahakikishe wanaleta michango ya wafanyakazi wao wanapowakata, kwa sababu wasipoleta michango ni sawa na kosa la hujumu uchumi, na hii pia inapelekea kuleta kero kwa wafanyakazi ambao wametumikia kwenye kampuni, na pale anapokuwa anakuja kufata mafao yake anaanza kusumbuliwa. Hatutakubali na hizi kero ambazo zinaweza zikasababishwa na waajiri. Waajiri tutawachukulia hatua. Kwa hiyo waajiri wote wasifikiri kwamba tutawaacha wanapokuwa wanashindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao. Kama serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inayotaka watumishi tutoe kero kwa wateja. Wateja wetu sisi kwa upande wa NSSF ni wanachama wetu. Tutahakikisha tunajenga maisha ya wanachama wetu kwa sasa na baadaye.